Ni kusudio la Mungu tuwe salama, alipoumba dunia ya kupendeza. Taabu, vifo ni matokeo ya dhambi, ni uasi wa sheria tulizopewa. Ni kusudio la Mungu tuwe salama, alipoumba dunia ya kupendeza. Taabu, vifo ni matokeo ya dhambi, ni uasi wa sheria tulizopewa. Tazama mihaka ya Siku hii wema wako Mungu wetu ulikuwa nasi Bwana, haukutuacha kamwe, na jina lako litukuzwe. Wema wako Mungu wetu ulikuwa nasi Bwana, haukutuacha kamwe, na jina lako litukuzwe. Tulipitia shida nyingi na majaribu mengi sana, haikuwa rahisi, kwa uwezo wako tumeshinda. Tulipitia shida nyingi na majaribu mengi sana, haikuwa rahisi, kwa uwezo wako tumeshinda. Wema wako Mungu wetu ulikuwa nasi Bwana, haukutuacha kamwe, na jina lako litukuzwe. Wema wako Mungu wetu ulikuwa nasi Bwana, haukutuacha kamwe, jina lako litukuzwe. Wema wako Mungu wetu ulikuwa nasi Bwana, haukutuacha kamwe, na jina lako litukuzwe. Wema wako Mungu wetu ulikuwa nasi Bwana, haukutuacha kamwe, jina lako litukuzwe. Wema wako Mungu wetu ulikuwa nasi Bwana, haukutuacha kamwe, jina lako litukuzwe. Wema wako Mungu wetu ulikuwa nasi Bwana, haukutuacha kamwe, jina lako litukuzwe. Wema wako Mungu wetu ulikuwa nasi Bwana, haukutuacha kamwe, jina lako litukuzwe.
Sabato njema. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Haleluya. Mkichangamka hivi nafurahi, maana leo ni sherehe, si ndio eh? Ukweli ni kwamba tumekuwa na siku 10 za kufunga na kuomba ambazo ziliishia jana. Leo ni sherehe. Sasa niweze kusoma baadhi ya ahadi hapa kutoka katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ya 4 fungu la 29. Lakini huko kama mkimtafuta Bwana Mungu wako au utampata, ukimtafuta kwa moyo wako wote na roho yako yote. Kwa hiyo katika siku 10 hizi tumekuwa tukimtafuta Bwana kwa mioyo yetu yote na kwa roho zetu zote, na tumempata. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungu lingine ambalo mnalifahamu vizuri sana lenye ahadi za Mungu, Yeremia 33 na fungu la 3. Niite nami nitafanya nini? Nitakuitikia nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua bado. Mambo makubwa magumu usiyoyajua bado. Naweza nikashuhudia siku moja mimi nilikuwa nasoma Solusi University na nilikuwa naandika research project, na Pastor Kajiru akaniandikia barua kwamba graduation yako alikuwa president wangu huyu, ni mwezi wa 3. Na mimi naona kwamba nikienda mwezi wa 3 siwezi kugraduate, maana sijaandika research project nikadefend nikapita. Kwa hiyo nilikuwa na kazi ya kuandika kwanza nimalize, alafu ni defend, nisome mbele ya walimu wangu.
Nikamchukua mke wangu kama prayer partner wangu. Si Petro anasema kwamba kama mke na mume mkipatana kwa jambo, mkiomba lile lazima Mungu afanye. Labda muwe na faraka kati yenu nyinyi wawili. Kwa hiyo tukaomba na mke wangu, ombi lilikuwa hivi: Mungu airisha graduation, mimi niende niandike research project yangu, nimalize, ni graduate. Kwa jina la Yesu, amina. Hatukuomba sana. Unajua nini kilitokea? Yaani chuo kikuu ni rahisi, kile chuo kikubwa sana duniani eti. Hata serikali ya Tanzania inatambua sana wanafunzi wanaosoma pale. Nilipofika tu katika ofisi za conference nikakutana na pastor mmoja, tulikuwa naye darasa moja, yeye amesha graduate amemaliza. Akanambia, sorry pastor. Wanaongea hivyo wa Zimbabwe, sorry pastor. The graduation has been postponed, pastor. Why are you coming in these times, pastor? Unajua mimi niliruka juu nikasema wow. Anauliza, so you are cheering? Nikamwambia yes, why? Hey, unajua nilivyomjibu? Niliona Mungu amejibu nini? Naambia naona kama Mungu anajibu maombi yangu. Na kutokana na hilo tu kuniambia graduation will be postponed until June. Yaani kuanzia mwezi wa 3 mpaka June. Sasa mimi ni mjinga kiasi kwamba miezi mitatu siwezi kuandika nikamaliza. Nikajua tena degree yangu nimeshaichukua. Nikajua hapo hapo, nikashangilia kabisa. Akaniambia not only that pastor. Hehe, sio hivyo tu mchungaji. Akanambia supervisor wangu ameshaondolewa shuleni, hayupo, you are going to get another supervisor. Sasa hiyo ni kazi kubwa sana. Nikamwambia mimi I will go. Nitakwenda tu chuoni huko huko mambo yote taishi. Nikajua tu Mungu atanipa tu supervisor. Kufika getini hapa, Pastor Gutu naye anaingia getini. Hey, good afternoon pastor. Oh, good afternoon Pastor Tulimanywa. You've come from Tanzania. Yes. I've come to write my research project and graduate. Hallelujah. Akanambia I will be your supervisor. Alikaa mwezi huu mmoja. Nikawa nimeandika research yangu, ameipitia yote, akanambia this research nobody in the world can disqualify it. Kwamba hakuna profesa yoyote duniani anaweza akaidisqualify. Akanambia but I'm going away, I've been given 72 hours to stay in Solusi. Write me as a chief advisor to your research project. Anambia amepewa masaa 72 tu aondoke pale Solusi, niandike mimi kama chief advisor. Na ndivyo nilivyofanya. Mwalimu mwingine alipotaka kuja awe supervisor wangu nikamkatalia, nikamwambia hamna, wewe huwezi kuwa supervisor wangu sasa hivi. Kwanza utataka nianze moja na mimi siwezi. Supervisor wangu ni Pastor Gutu. Ukitaka nikuandike kama another supervisor. Akasema okay, if it is like that, kama ni hivyo mimi sitakusaidia kule kwenye defense room. Nikamwambia acha, nitasimama mwenyewe. Tukaachana na mwalimu, na kweli kwenye defense room aliniacha, lakini Mungu alinipitisha nikagraduate. Huo ni ushuhuda wangu siku ya leo. Sasa nimuite kijana mmoja, wale vijana wawili wa kivulana, karibuni hapa. Mmoja naye aje atupatie ushuhuda wake. Sasa wakati wanakuja hawa vijana wawili, karibuni hapa. Nisome ahadi nyingine. Unajua ahadi, kabla hujaomba tafuta ahadi za Mungu. Kabla hujaomba tafuta ahadi za nani? Sababu ni nzuri tu, Mungu siku zote hutimiza ahadi zake. God is always fulfilling his promises. Naangalia kwamba Biblia inasema kwamba katika Zaburi ya 32, nitakufundisha, hebu sema nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri, jicho langu litakutazama. Wangapi mnasema jicho la Mungu liwatazame jamani?
Si Mungu akikuangalia wewe blessings zake zote umepata. Mmoja aje basi kati yenu, mmoja aje. Na nyinyi mtoe ushuhuda wenu hapa. Njoo shike hii mic. Huyu naye katika maisha yake kuna kitu Bwana ameshamfanyia. Sasa nasema mchungaji, siwezi kunyamaza. Karibu sana.
God is good. And all the time. God is good. And all the time. It was in 2019, in the time of 18 hours. I was from playing football in the home streets there. I came home and my mom told me that go to the kitchen, take.
Unaweza kuongea Kiswahili, nasikia watu wanataka kuongea Kiswahili, si ndio? Ongea tu Kiswahili.
Ilikuwa ni mida ya saa 12 jioni. Nilikuwa nimetoka kucheza mtaani huko. Niliporudi nyumbani, mama akaniambia niende jikoni nichukue maji niende nikaoge. Nilipoenda kuchukua maji, nilipokuwa nimeshika sufuria, mikono ikaanza kutetemeka, ikawa inakosa balance. Basi bahati mbaya yale maji ya moto yakanimwagikia kwenye mkono. So mkono wangu, nusu ya mkono wangu ukawa umeungua. Nikatoka pale nilikuwa na scream sana. Nikaenda kwa mama, mama akaamua ampigie baba. Kwa hiyo baba akaacha kazi zake huko akaja. Akanipeleka, akaniwaisha kwenye hospitali ya karibu. Nilipata first aid nikarudi nyumbani. Asubuhi nimeamka, kumbe kile kitanda nilichokuwa nimelala kilikuwa kimeloa kwa sababu mkono ulikuwa unatoa maji usiku. Baba akasema kwamba hapa tukichelewesha mkono ukianza kunuka utaoza, ukienda hospitali umechelewa utakatwa. Nikawa naogopa kwa sababu kwa kiasi kikubwa mimi huwa kwa sababu mimi naandikia mkono wa kushoto na ndio huo umeungua. Baba akanipeleka kwenye dispensary ambayo tulienda jana. Nikafanya matibabu ila baba hakuridhika nayo. Akaamua nipeleke kwenye hospitali ya mkoa wa Morogoro. Aliponipeleka hapo kuna daktari alikuwa anafahamiana naye. Akaniambia tu huyu mpelekeni wodini atakaa hapa wiki 2. Aliponipeleka wodini nikawa nimelazwa nasubiria kuoshwa mkono. Daktari yule alipofika akamwambia baba ampishe afanye huduma yake. Baba akamwambia daktari kwanza kaa pembeni. Baba akaniombea akaniambia kwamba baba alikuwa anaongea, yani anaomba kama anaongea na Mungu tu. Alisema kwamba Mungu, mimi sitaki mwanangu aumie. Naondoka ila wewe baki hapa hapa. Mimi naondoka. Amina. After some times nilioshwa, nilikuwa nalia sana. Nilioshwa nikapigwa bandeji nikarudi kulala. Siku ya pili yule daktari anakuja kuinspect mkono, anasema mkono haujaoshwa kabisa. Mkono bado ni mchafu, kidonda kinatakiwa kiwe chekundu. Inabidi nioshe tena. Nikaenda tena kwenye iko chumba cha kuoshea. Baba mara ya kwanza hakukubali, akasema nyie mnataka mniumizie mwanangu tu. Ila daktari akasema kama hatutamuosha mkono basi kuna option nyingine, akatwe tu mkono mrudi nyumbani. Basi baba akasema, baba akawa anaongea na mimi akaniambia kwamba usiogope bana, utapona tu haraka, tutarudi nyumbani, tutaenda zako shule. Basi nikaenda nikaoshwa tena. Nilipooshwa nikarudi tena wodini, nikaanza kutumia dawa siku ya kwanza na siku ya pili. Siku ya tatu anakuja kufungua mkono, mkono ulikuwa mkavu mkavu. Basi kwenye masaa kama saa 5 hivi Daktari yule wa zamu akaja akanipa karatasi, akaniambia kwamba babako atakapokuja utampa karatasi asome. Basi baba akaja mida ya saa 6:30 hivi. Baba alipofika akampa karatasi. Alipompa karatasi akasoma, akasema hawa madaktari wanatuletea uhuni. Kwa sababu daktari alisema kwamba tutakaa hapa wiki 2 hadi mkono ukae vizuri. Ya sasa baba anashangaa ni siku 5 tu. Akaamua mpigie simu yule dokta. Kwa yule dokta akaja. Yule dokta alipokuja akasema hata sisi wenyewe tunashangaa kwa sababu hatukutegemea kwamba mkono utapona haraka haraka tu hivi. Baada ya hapo tukarudi nyumbani tukamshukuru Mungu. Basi mpaka leo mkono wangu umepona.
Ngoja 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 basi. Wewe unasema ukimwomba Mungu, Mungu anaweza akakushangaza, si ndio eh? Mkono ambao wa madaktari walitegemea uchukue muda mrefu ukatumia siku ngapi? Chache, si ndio eh? Badala ya wiki mbili zikatumia siku 3. Mnasemaje watu wa Mungu? Kwa hiyo Mungu usimshangae kwamba anaweza kukushangaza katika maisha. Anataka urejee madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Baada ya hapa basi kila mtu atapiga magoti. Natoa dakika 3. Kuna mambo umekuwa ukiyaombea katika hizi siku 10. Wewe na Mungu wako, sawa sawa jamani eh? Basi endelea kuyaombea hayo mambo katika dakika hizi 3. Nitasali sala ya Bwana halafu tutarudi kwenye viti vyetu. Basi kumbuka vile vile kuombea yale mambo 52 ambayo kanisa linaombea dunia nzima. Tuweze kupiga magoti. Mungu anaona maombi ya kimya kimya, na Mungu vile vile anaweza kuyajibu, maana yeye ana uwezo wa kusoma mioyo yetu, nini tunafikiri ana uwezo. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tusamehe deni zetu kama nasi tunavyowasamehe wadeni wetu, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Hii kwaya ya kanisa, karibuni tena hapa mtuletee wimbo. Tuletee.
Napenda kitabu cha Mungu kilicho duniani, kitabu chenye mafundisho kinachoshinda vyote. Neno lake taa ya miguu yangu, neno lake taa ya miguu yangu. Napenda kitabu cha Mungu kilicho duniani, kitabu chenye mafundisho kinachoshinda vyote. Neno lake taa ya miguu yangu, neno lake taa ya miguu yangu. Soma kwa nguvu neno la Mungu, magazeti, vitabu vibaya vimewapotosha Wengi sana. Badilika leo ndugu yangu, soma neno la Mungu. Soma kwa nguvu neno la Mungu. Magazeti, vitabu vibaya vimewapotosha wengi sana. Badilika leo ndugu yangu, soma neno la Mungu. Magazeti, vitabu vibaya vimewapotosha wengi sana. Badilika leo ndugu yangu, soma neno la Mungu. Mapenzi yake Muumbaji yafunuliwa humo, hazina kuu ya hekima, utajiri wa ajabu. Neno lake taa ya miguu yangu, neno lake taa ya miguu yangu. Mapenzi yake Muumbaji yafunuliwa humo, hazina kuu ya hekima, utajiri wa ajabu. Neno lake taa ya miguu yangu, neno lake taa ya miguu yangu. Soma kwa nguvu neno la Mungu. Magazeti, vitabu vibaya vimewapotosha wengi sana. Badilika leo ndugu yangu, soma neno la Mungu. Magazeti, vitabu vibaya vimewapotosha wengi sana. Badilika leo ndugu yangu, soma neno la Mungu. Soma kwa nguvu neno la Mungu. Magazeti, vitabu vibaya vimewapotosha wengi sana. Badilika leo ndugu yangu, soma neno la Mungu. Magazeti, vitabu vibaya vimewapotosha wengi sana. Badilika leo ndugu yangu, soma neno la Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni mwaka 2013 mwezi wa 3 ambapo tulikuwa tukitoka shule na school bus ya shule ya King David iliyoko Morogoro kule Dakawa. Siku hiyo tulikuwa tumeenda shule vizuri, tulipokuwa tunarudi tuliongozana na basi la Happy Nation ambalo lilikuwa katika spidi mno. Ile basi ilipokuwa katika spidi mno, breki zake zikafeli. Kwa hiyo ikaja ikagonga school bus yetu kwa nyuma. School bus ikaflip pembeni. Iliporuka vile watu wengi waliumia. Mimi nilikuwa ni mmoja wa watu ambao niliumia, ambapo vioo viliingia ndani ya kichwa. Na walipoenda kuangalia kwa madaktari wakafanya uchunguzi wao, wakasema kwa kuna vioo vinazunguka karibu na ubongo, kwa inabidi vitolewe haraka. Tulipoenda katika Morogoro, hospitali ya Morogoro ya mkoa, wakasema hilo tatizo hawezi kulifanya. Ikabidi twende Muhimbili. Tulipofika pale Muhimbili, wakasema kwamba hapa itatumia fedha kiasi kadhaa. Baada ya hapo wakasema kuwa tunaweza tukamfanyia operation, ila kuna mawili, anaweza akafariki au akapata matatizo ya ubongo. Nilipoenda kufanyia operation, baba na mama walikuwa wanasubiri tu pale, wamekaa. Mimi nikakaa kama siku mbili bila kuamka. Baada ya hapo nilipokuja kufumbua macho, madaktari wakawaita wazazi. Nashukuru Mungu nilikuwa vizuri na sikufariki au sina matatizo yote ya ubongo. Amen.
Huyo ndio Mungu anaweza akakushangaza tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Kama ni hivyo basi, kwa nini wewe usimtegemee Mungu na njia zake zote? Katika Mithali sura ya 3, fungua Biblia yako Mithali sura ya 3.
Umepata Mithali sura ya 3 fungu la 7 na la 8. Usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na nini? Na uovu. Itakuwa afya wapi jamani? Mwilini pako na mafuta mifupani pako. Mungu akampatia afya na ni mzima wala sio kichaa na hajafa. Basi tutapiga magoti wawili wawili. Utamwambia mwenzako mahitaji yako aweze kukuombea. Sawa sawa jamani, eh? Kwa hiyo wawili wawili utapiga magoti, mwambie mwenzako mahitaji yako. Sikiliza nikwambie, atakacho mwenzako kuambia mwenzako muombee, iwe siri yako na yeye. Hata amekwambia jambo kubwa zito, maana Mungu anasema hata yale mambo makubwa mazito yaleteni kwangu, magumu usiyoyajua. Mungu atakufanyia mambo makubwa usiyoyajua, usiyoyategemea. Kwa hiyo katika siku hizi 10 hatuombi kwa ajili yetu tu, tunaomba vile vile kwa ajili ya wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitaimba wimbo wa moyoni moyoni. Maombi haya natoa dakika 4. Mtu wa kwanza atatumia dakika 2 tu, usizidishe hizo dakika, mwingine dakika 2 ili tuweze kuombeana. Yesu anasema walipo wawili watatu kwa jina langu, na mimi nipo kati yao. Basi tunaweza kupiga magoti. Ukikosa mtu basi angalau uje kwangu pia. Moyoni. Tukiwa tumepiga magoti, usiinuke, endelea kupiga magoti. Utainuka ubeti wa pili. Moyoni, ingia moyoni, Yesu, njoo leo, siku zote, ingia moyoni Yesu. Kama umemaliza maombi unaweza ukainuka sasa. Moyoni, moyoni, angaza moyoni, Yesu, ng'aa leo, Wanaohitaji kubatizwa. Leo tuna ubatizo mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapopokea mvua ya masika, Roho Mtakatifu kwa wingi, ajitoe vile vile kubatizwa. Na sitachukua muda mrefu sana. Najua kuna mmoja aliyejitoa kubatizwa, najua. Lakini kuna wengi wengi zaidi mko tayari kubatizwa. Inua mkono wako juu. Pastor anapokwenda kuomba atakuombea na unasema nahitaji kubatizwa leo. Inua mkono wako juu. Inua mkono wako juu. Haleluya. Haleluya. Inua tu kabisa kabisa. Niombe tu mtembee hapa mbele. Karibuni sana. Tembeeni hapa mbele. Mjiunge na hili kundi tunapokwenda kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukimngojea, tembea tunapoimba. Tukimngojea, tukimngojea, twakesha twamgoja yeye. Tukimngojea, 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 twakesha twamgoja yeye. Najua na kumbuka huruma zake ya wokovu wetu. Tembea cha nyumba tukufu awafili. Tembea, tembea, tembea uje, tembea, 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 tembea tu. Watu wake Esha pendo lake wetu kimgoja yeye.
Tukingojea, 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 twakesha twamgoja yeye. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uishiye juu mbinguni, tunasema asante Baba kwa sababu wewe ni mwema. Tunasema asante kwa sababu wewe ni mwingi wa huruma. Tunakushukuru kwa namna ambavyo tumekushuhudia kupitia shuhuda mbalimbali ya kwamba wewe unaweza katika maisha yetu. Jina lako litukuzwe. Na ndio maana hata ambaye madaktari walisema ya kwamba ni unaweza ukapona, lakini akili yako na ubongo wako ukaharibika, lakini Yesu ukabadilisha matokeo. Jina lako litukuzwe. Wewe ndiye ambaye tunakuja mbele zako. Wewe ndiye ambaye kwa muda wa siku 10 tumekuwa tukija mbele zako, na katika masaa haya ya mchana lipo kundi kubwa la watu ambao wametembea mbele zako kwa sababu wanapitia changamoto mbalimbali. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, ikiwa yupo aliyetembea kwa sababu ya tatizo la kifua, apone katika jina lako Yesu Kristo.
Ikiwa yupo ambaye ametembea hapa mbele kwa sababu ya matatizo ya tumbo, matatizo ya kichwa, matatizo ya miguu, matatizo yoyote Baba, kwa sababu amekuja mbele zako, apone katika jina la Yesu Kristo. Ifahamike ya kwamba Yesu uko hapa. Ifahamike ya kwamba uwezo wako bado una nguvu hata sasa. Ifahamike ya kwamba wale wote wanaokukimbilia wewe hawataaibishwa kamwe. Baba, ninakushukuru kwa sababu inawezekana yupo ambaye ametembea hapa mbele kwa sababu anapitia uzoefu wa nguvu za giza. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, mtakase, ingia ndani yake, tawala moyo wake ili maisha yake yaweze kuwa safi. Baba, kama kuna aliyepita hapa mbele kwa sababu ana changamoto darasani, kila anapotamani kufikia malengo yake afikie, kila anapotamani kuhakikisha ya kwamba anapata mafanikio makubwa katika somo fulani na somo fulani ambalo linamsumbua, amekuwa akiwa katika changamoto. Kwa sababu leo ametembea hapa mbele, kwa sababu leo ameamua kukwambia Bwana, ninakusihi kila aliyetembea kwa sababu ya kutafuta nguvu ya mafanikio darasani na afanikiwe sasa katika jina lako Yesu Kristo. Ifahamike ya kwamba wewe uko hapa kwa ajili yetu, na siku zote hutenda, hata leo unakwenda kutenda. Inawezekana hata kuna wengine hata hawajatembea mbele, kwa sababu hata kama tungetembea mbele tusingetosha hapa. Lakini sasa ananena kimoyomoyo, akisema nawe, akisema shida yake, hitaji lake, Yesu sikia. Baba, ninakushukuru kwa kundi kubwa la watu ambao wameamua kusikia sauti yako ya nitakwenda, na wamefanya maamuzi ya ubatizo. Yesu, wapokee vijana hawa, wapokee na majina yao yaandikwe katika kitabu cha uzima. Wanapoandaliwa kwa ajili ya huduma ya ubatizo, wewe Kristo uwe tayari umeshawaandaa, kwa sababu wewe unafahamu hata kusogea kwao hapa mbele ni Roho wako aliyewaita. Ninakushukuru kwa sababu ya mtumishi wako Mchungaji Idfons kwa huduma aliyoifanya kwa muda wa siku 10. Jina lako litukuzwe, naye pia abarikiwe. Abarikiwe yeye na familia yake. Unapombariki yeye, nibariki na mimi. Mbariki mkuu wetu wa shule, bariki second master, bariki treasurer, bariki timu yote. Baba, tunatamani kuona watumishi wote katika miisho ya siku 10 za maombi. Tupokee baraka zako katika jina lako Yesu Kristo, amen.
Basi turudi kwenye viti vyetu.